What we have done as the Kenya Kwanza coalition is to smoke out the mediocrity. Hii project yake hapa amekimbia kila debate muli organize. Wanataka muwapigie kwa kuuza sura na mapicha. Wanataka kwa kuambia nyinyi hapa ni Tibi Mtialala, sijui ngome ya nani, sijui Ria Ra, vijana fire. Anataka mupigie hiyo kura. We have smoked them out for the first time. We have changed the conversation in politics. We are telling them to debate on issues, to sell their agenda to the Kenyan people, which is non-existent. Kama vile kikaragosi chao na project yao hapa alivyohepa. Pia yule mzee kule ati alihepa, ati sababu nini? Ati Ruto ati hana integrity. He has no issues for this country. He has sold false hope. Last year alituambia ametupeleka Canaan. Last election. Sijui ile election iliyopita alisema unbwogable. Sijui election hii, sijui ati ni Mandela moment. He fights on theoretical issues, non-tangible deliverable. Kwa hivyo akajua hana agenda ya wakulima, hana agenda ya wavuvi, hana agenda ya bandari, hana agenda ya ardhi, hana agenda ya cost of living, hana agenda ya housing. Hata zile vitu viwili vitatu ile manifesto yake alifanya ni kama huyo aliwatumia kwa ujumbe, aliandikiwa tu na watu watatu wakawapatia, are clueless about what it represents.
Sisi kama wakazi wa Mombasa na taifa zima kwa jumla, tuko na right ya kujua wale viongozi ambao tunataka kuwachagua tarehe 9 ni nini haswa watatufanyia sisi watu wa Mombasa. Sasa kama wengine wanaogopa kwenda kwa debate, inamaanisha hawana kitu ambacho wataelezea wananchi cha kueleweka. Na hapa Mombasa sisi tumekuwa tukipigania swala la bandari, na tunataka wale ambao wanasimamia urais wote wachukue commitment ya kuregesha bandari, na wengine wanajua hawezi kuregesha hiyo bandari, ndio maana wametoroka debate za national presidential debate. Sasa sisi watu wa Pwani nafikiri tunajua kwa wazi sasa wale ambao wako na nia na malengo ya kuregesha bandari ndani ya Mombasa, kufufua uchumi wa Mombasa, kufufua uchumi wa Pwani na kuimarisha hali za jamii ambazo zinaishi hapa ndani ya mji wa Mombasa na Pwani kwa jumla.